Baada ya mwezi mmoja mkakati ukawa umekamilika. Wakawa na mpango kamili wa namna gani watakavyoingia katika volti. Kilichokuwa kimebakia ni kuteua siku ambayo wataweza kutekeleza tukio hilo, na kwa haraka tu waligundua kwamba kampuni ya HGSD huwapa mapumziko wafanyakazi wake wote mpaka walinzi katika kipindi cha sikukuu yoyote ile. Hii ilidhihirisha ni namna gani walikuwa wanajiamini kupitiliza juu ya teknolojia yao ya ulinzi katika volti zao. Habari njema zaidi kwa wazee hawa ilikuwa ni pale walipogundua kwamba kwa mwaka huu 2015 sikukuu inajulikana kama Bank Holiday nchini Uingereza kwa mwaka huu 2015 inaungana na sikukuu ya Pasaka. Sikukuu hii ya Bank Holiday huadhimishwa mara moja kila mwaka katika nchi nyingi za Jumuiya ya Madola, ambapo wafanyakazi wa mabenki na sekta nyingine hupumzika kwa siku mbili. Kwa mwaka 2015 sikukuu hii ilidondokea siku ya Jumatano tarehe 1 April, hivyo hii ilimaanisha kuwa Jumatano na Alhamisi zingekuwa ni maadhimisho ya sikukuu ya Bank Holiday. Ijumaa itakuwa ni Ijumaa Kuu, na Jumamosi siku ya mapumziko, na Jumapili itakuwa Pasaka yenyewe, na Jumatatu itakuwa ni Jumatatu ya Pasaka. Hii ilimaanisha kuwa kulikuwa na siku 6 za mapumziko ambazo wafanyakazi watakuwa majumbani. Huu ulikuwa ni mwanya mzuri ambao wazee hawa waliuona ili waweze kutekeleza tukio lao. Hivyo wakakata shauri kwamba tukio lao watalitekeleza kuanzia siku ya Jumatano tarehe 1 April mwaka 2015. Siku ya Jumatano asubuhi tarehe 1 April mwaka 2015, mafundi bomba wale wawili, yani Doyle na Lincoln, ambao walikuwa wafanyakazi katika jengo hili na majengo ya jirani, na ambao walikuwa wameshawishiwa na mzee Brian Reader na kukubali kujiunga na genge hili la wazee hawa kutekeleza tukio hilo. Walipewa maelekezo na mzee Brian kufanya jambo la msingi sana. Walienda kwenye jengo la jirani na jengo lenye volti wakijifanya kama kuna mabomba wameenda kuyarekebisha. Wakafanikiwa mpaka kuingia sehemu ya chini ya jengo yenye mfumo wa mabomba ya gesi ya matumizi ya nyumbani, ambayo mabomba hayo yanaelekea kwenye vyumba vya jengo hilo na majengo ya jirani. Walichokifanya mabwana hawa ni kufanya uharibifu wa makusudi kwa mabomba kadhaa ya gesi na kuzichuna baadhi ya nyaya za umeme na kuondoka. Kutokana na uharibifu waliofanya ulisababisha gesi ianze kuvuja, muda si mrefu katokea mlipuko mkubwa wa moto kutokana na uvujaji huo wa gesi. Hii ilisababisha polisi na zimamoto kuwaondoa wakazi wote waliokuwa wanakaa kwenye jengo linalowaka moto na majengo ya jirani likiwemo jengo lenye volti. Wakiwataka watafute sehemu nyingine za kukaa au waende kukaa kwa ndugu au marafiki zao mpaka pale ambapo zimamoto watakapofanikiwa kugundua chanzo cha moto huo na kukidhibiti. Hii ilimaanisha kuwa kwa siku hizo za sikukuu majengo hayo ya karibu pamoja na jengo lenye volti hayatakuwa na wakazi isipokuwa kwenye jengo la jirani na jengo lenye volti. Kutakuwa na zimamoto pekee wakiwa na pilika za kujua chanzo cha moto. Lakini kwenye majengo mengine likiwemo jengo lenye volti yatakuwa tupu kabisa bila wakazi wake. Kwa hiyo jioni ya siku hiyo mzee Brian na genge la wazee wenzake wakaingia kazini. Kama nilivyoeleza awali kwamba mchora ramani wa tukio hili aliitwa Basili, ingawa jina hili alitungwa tu na polisi kwani hawamjui ni nani na wala hawajui jina lake halisi. Lakini inaonekana alikuwa ni mtu mwenye access fulani na hili jengo. Hivyo majira ya saa 2 usiku Basili, akiwa amevalia nadhifu kabisa, alifika mbele ya jengo hili na kufungua mlango wa mbele kwa kutumia funguo na kisha kuingia ndani. Mpaka leo hii haijulikani Basili alipata wapi funguo za jengo. Wenzake waliosalia walikuwa nyuma ya jengo ambapo baada yeye kuingia ndani, aliwafungulia mlango wa nyuma na wote wakaingia ndani. Kama nilivyoeleza awali kwamba lifti katika jengo hili ilitengenezwa katika mfumo kwamba haiwezi kushuka chini kwenye basement, bali ilikuwa inaishia ground floor. Badala ya hii kwa kikwazo, wazee hawa walichukulia hii kama fursa kwao. Baada ya wote kuingia ndani wakapandisha ngazi mpaka gorofa ya pili. Walipofika gorofa ya pili, wakabonyeza kitufe cha kuita lifti kuja juu gorofa ya pili. Lifti ikapanda juu mpaka gorofa ya pili, Ilipofika wakaharibu nyaya na mtambo wa lifti kuifanya ibaki hapo hapo gorofa ya pili. Baada ya hapo wakashuka tena mpaka ground floor. Hapa nieleze kitu cha muhimu kidogo. Mfumo wa lifti yani elevator ulivyo ni kwamba kwenye kile kijichumba unachoingia baada ya milango ya lifti kufunguka ni kama kiberenge au kijikontena ambacho kinapanda juu au chini kutegemea na unakuelekea. Sasa kiberenge yani kikontena hiki kina uwezo kupanda juu au chini kwa sababu kimewekwa kwenye eneo la jengo lililotengenezwa kwa kuacha wazi, yani shimo kuanzia chini ya jengo mpaka juu. Kwa hiyo ndiyo kusema kwamba kama kiberenge kile kikiondolewa na ukifungua mlango wa lifti utakutana na uwazi, yani shimo refu linaloanzia chini ya gorofa mpaka juu. Uwazi au shimo hili linaitwa elevator shaft. Sasa nimeeleza hapa kwamba wazee hawa walipanda mpaka gorofa ya pili na kuita lifti ije juu kisha wakaiharibu igande hapo, isishuke wala kupanda. Kisha baadaye wenyewe wakashuka tena ground floor. Sasa waliposhuka ground floor wakafungua mlango wa lifti na baada ya kufungua mlango wa lifti wakakutana na shimo yani elevator shaft kuelekea chini kwenye basement kwa vile kiberenge cha lifti kiliganda juu gorofa ya pili, na hili ndilo lilikuwa lengo lao. Kumbuka nimeeleza kuwa lifti ilitengenezwa kwa mfumo ambao ulikuwa hauna uwezo kushuka chini kwenye basement. Kwa hiyo walifanya hivi kwa makusudi ili wapate upenyo wa kushuka chini kwenye basement. Kwa hiyo, baada ya kufungua mlango wa lifti na kukuta shimo ambalo lilikuwa na urefu wa kimo kama cha binadamu wawili, yani futi 12. Ndipo hapa Basili ambaye ndiye alikuwa kijana zaidi ilibidi aruke kwa ustadi mpaka chini kwenye basement. Wakati Basili akiwa tayari amefanikiwa kufika kwenye basement kwa kuruka, wenzake wakapandisha tena juu gorofa la kwanza. Hapa napo panahitaji kupaelewa kwa umakini zaidi. Katika majengo yote ya gorofa huwa zinawekwa njia au ngazi maalum kwa ajili ya mtu kupita pale inapotokea hali ya taharuki na hasa taharuki ya moto. Njia au ngazi hizi zinaitwa emergency fire exit. Katika jengo hili ngazi hii ilijengwa katika namna ambayo kama mtu akipita anatokea chini kabisa ya jengo kwenye basement. Lakini anakuwa hayuko ndani ya basement kwani kunakuwa na mlango wa lift unaomtenganisha yeye na ndani ya basement. Na mlango huu wa lifti unaukuta hapo haufunguki kwa kuwa lifti haifiki huku kama nilivyoeleza. Kwa hiyo hapa unakuta mlango wa lifti ambao haufunguki na mlango mwingine mbele yako ambao unaweza kuufungua na kutoka nje. Lakini kitu ambacho wengi walikuwa hawajui ni wazee hao walikigundua baada ya kufanya utafiti kipindi wanapanga mikakati yao ni kwamba mlango huu wa lift ulikuwa unafunguka kwa ndani. Na hii ilitengenezwa hivi makusudi na wenye jengo ili kusaidia kufanya usafi au marekebisho kwenye shimo la lifti. Kwa hiyo wazee wale walipopanda mpaka gorofa ya kwanza, wakatumia njia ya dharura na kushuka nayo mpaka chini ya jengo na kufika nje ya basement. Na Basili ambaye tayari yupo ndani ya basement akawafungulia mlango wa lifti. Pia kumbuka hapa hakuna shimo la lifti kwa kwenda chini, kwa kuwa ndiyo mwisho wa jengo ila kuna shimo yani uwazi kwenda juu. Kwa hiyo baada Basili kuwafungulia tayari wote wakawa wako ndani ya basement. Kisha wakafungua ule mlango wa kioo nilioelezea mwanzoni, na baada ya kufungua hapa unakuwa uko mbele ya mlango wa vault yenyewe, ambao ukiufunga tu unakuwa uko ndani ya chumba cha vault. Lakini kama nilivyoelezea awali kwamba ukifungua tu mlango wa kioo unakuwa na sekunde 60 kuingiza tarakimu za siri ukutani kwenye keypad ili kuifanya alamu isitoe mlio kuashiria uvamizi na kutuma meseji kwenda polisi. Na kwa kuwa hawakuwa na tarakimu hizo za siri, Basili akaifunga haraka haraka hiyo keypad ukutani na kukata nyaya kadhaa kwa ufundi ili kuifanya alamu hiyo isifanye kazi. Hii ilifanikiwa kwa asilimia 50 pekee. Kwani ni kweli alamu haikulia lakini meseji ilitumwa kwenda polisi. Polisi wakawasiliana na kampuni ya HGSD ambao wakatuma mtu kwenda kwenye jengo. Je, ni nini kitaendelea? Usikose katika sehemu inayofuata. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.